Wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Omary Juma Kipanga leo Januari 6, 2021 ametembelea Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kwa lengo la kujifunza shughuli zinazofanywa na COSTECH, kufahamiana na wafanyakazi hao ambao wako chini ya Wizara ya Elimu na kujua changamoto zinazowakabili na kuzifanyia kazi kama serikali. Aidha, Naibu Waziri Mheshimiwa Kipanga pia alipata nafasi ya kutembelea Buni Hub na kujionea kazi za wabunifu na watafiti wanazofanya zilizoko chini ya COSTECH.
COSTECH tuna mambo mawili, utafiti na ubunifu. Sasa kwenye ubunifu, pamoja na kusaidia kufandi bunifu mbalimbali, lakini pia tuna host vijana. Kwa huu ukumbi wa ubunifu ambao unaitwa Buni Hub ulianza mwaka 2011. Kwa ilikuwa ni kupitia mradi kutoka Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, lakini tuna host vijana hapa kwa maana ya kwamba kuna program mbalimbali. Lakini moja ya program ni kuwakaa nao hapa kwa miezi 6 mpaka 9 kwa ajili ya kulea yale mawazo yao. Lakini pia kuna warsha na programu zingine za kuwajenga.
Aidha, Naibu Waziri Mheshimiwa Kipanga alielezea ni jinsi gani kama wizara itatatua changamoto zinazowakabili wabunifu baada ya kulelewa ili waweze kukua.
Tumejaribu kujadili hapa na management kwamba ni lazima sasa tuweze kukaa na wenzetu wa viwanda na biashara, lakini lazima tuweze kukaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha, lazima tuweze kukaa na wenzetu wa Wizara ya Mipango, lazima tuweze kukaa na wenzetu wa Wizara ya Kilimo, ili tujue sasa mipango hii au vipaji hivi au product hizi namna gani zinaweza kwenda kuwa absorbed kwenye maeneo yetu, lakini namna gani hawa tunaweza tukawakuza tukawalea wakaja kuwa Watanzania wengi. Na kama mlivyosikia kwenye hotuba ile ya Mheshimiwa Rais wakati anafungua Bunge la 12, alieleza kwamba tunahitaji mamilionea wengi au mabilionea wengi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kumbe mabilionea tunaweza kuanza kuwazalisha hapa katika tume yetu ya sayansi na teknolojia kwa kutumia teknolojia yetu ya ndani.
Naye mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH Dr. Amos Nungu alipata nafasi ya kumshukuru naibu waziri na kueleza mchango wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH.
Leo tulikuwa na ugeni na naibu waziri Mheshimiwa Omary Juma Kipanga ambaye ni waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kuja kutembelea kwa ajili ya kujifunza na tumefarijika, tumemtembeza, tumekutana na wabunifu, baada kukutana na watafiti, lakini tumemwelezea kwamba tunafanya kazi kubwa mbili, kuratibu utafiti na ubunifu, na tumekutana na vijana mmoja ameona kweli potential iliyopo kwamba vijana wanaopita kwenye kumbi za ubunifu, vijana wanaopita kwenye atamizi wana kweli product ambazo zingine zinatumika tayari mpaka sasa hivi ziko sokoni. Tumeangalia kule mbolea ile kwamba sasa hivi kwenye zao la parachichi ambalo ni zao la kimkakati kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba mbolea pekee inatumika ni mbolea inayozalishwa na vijana waliopita COSTECH, na vijana hao wamesema kwamba mahitaji ni makubwa kuzidi uwezo walionao sasa hivi wa kutoa. Kwa hiyo hiyo kwetu ni faraja, na tunaendelea kuhamasisha vijana wengine kuja na bunifu mbalimbali. Sisi COSTECH kama tume tutawalea na kuratibu bunifu zao na tafiti zilizopo kuhakikisha kwamba tija inapatikana. Mwisho wa siku ile ndoto ya Mheshimiwa Rais ya uchumi wa viwanda kwamba COSTECH anakuwa ni sehemu kuisaidia wizara yetu ya Sayansi na Teknolojia kwamba kurealize huo uchumi wa viwanda kupitia sayansi pamoja na ubunifu.
Naibu Waziri Mheshimiwa Kipanga alimalizia kwa kuwapongeza COSTECH kwa kazi nzuri wanazofanya na zenye tija.
Nimeona kwamba kuna shughuli kubwa nzito ambayo inafanyika hapa, na nitoe pongezi sana kwa wafanyakazi wetu wote ambao mko chini ya tume hii. Kazi inayofanyika hapa ni kubwa, ni kazi yenye tija kwa taifa hili. Ni kazi ambayo inatakiwa ienziwe na isimamiwe vizuri ili kuhakikisha tunatoka hapa tulipo na tunavuta hatua mbili mbele.
Tulienda kusajiliwa TRA. Baada ya muda tuliporudi TRA tukaambiwa kwamba mna madeni. Wakati huo bado hata hatujaingia sokoni. So na kwa wajasiriamali wadogo ambao tunakuwa tuna bootstrap kidogo tulichokuwa nacho tunakuwa tunakiweka, and then bado sijaanza kupata hata 100, nikienda TRA naambiwa nadaiwa milioni 1. Inakuwa Inanipa unyonge. Kwa hiyo kama kuna namna ambavyo serikali inaweza kutusupport tukapata hiyo grace period kwamba kwa kipindi cha muda fulani, kwa sababu lengo letu ni kukua kwa pamoja. Sisi tunapofanikiwa, taifa linafanikiwa, serikali inafanikiwa. Mimi niking'aa zaidi na nchi nayo inang'aa zaidi. So ukinifanya ning'ae, mheshimiwa, nitakufanya ung'ae pia. Sawa sawa, karibu fundi Abdul.
Na kusihi usisahau kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Twitter, andika COSTECH acha nafasi Tanzania, lakini pia tembelea Instagram, andika COSTECH_TZ, bila kusahau kutembelea YouTube channel yetu, andika COSTECH acha nafasi Tanzania, subscribe ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho itakuwa tunakupatia. Pia tembelea website yetu www.costech.or.tz.